Ndugu zangu, Mama Kanisa anatufundisha kuwa msalaba ni nguvu ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo alitumia msalaba ili kutuunganisha sisi wanadamu wa dhambi na huruma yake Mungu na Mungu mtakatifu. Huruma ya Mungu na dhambi ya mwanadamu vilipokutana vilijumuisha na ukatokea ukombozi. Msalaba wenyewe tukiuangalia ni kama alama ya kujumulisha. Ni miti miwili inayokutana, nayo inatengeneza alama ambayo inaonyesha usawa wa ulimwengu na ule mwinuko mkubwa. Msalaba mrefu, mti mrefu ndio ule ambao unaonyesha huruma ya Mungu. Kumbe huu usawa ulio mfupi unaonyesha nafasi ya sisi wanadamu wa dhambi. Tukumbuke kuwa dhambi ya awali, dhambi ya kwanza nyakati za Adamu na Eva, ilianzia kwenye mti, na ili kuiondoa laana hiyo au dhambi hiyo, Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo alichagua mti wa msalaba. Mti uwe alama inapoanzia neema yake, kwamba pale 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 ambapo dhambi ilianza kututenganisha na upendo wa Mungu, kututenganisha na Mungu, Kristo pia atumie nafasi hiyo hiyo kutuunganisha na Mungu. Msalaba wa Kristo ni nguvu ya ukombozi, basi nguvu ya msamaha. Msalaba wa Kristo ni nguvu ya upatanisho. Msalaba ni ishara na nguvu ya kuwa ndani ya hema la Mungu. Mtu wa kwanza, familia ya kwanza, Adamu na Eva, walipotenda dhambi walitolewa kwenye hema la Mungu, kwenye banda la Mungu. Tangu mwanzo, wakati wana wa Israeli wakisafiri jangwani, waliambiwa wawe wanatengeneza kati ya mahema yao wanayojihifadhi pawe na hema ambalo ni hema la Bwana, ambalo lilikuwa kama kanisa leo. Na kila wakati Mungu alivyotaka kuongea na watu, wanasema mlango wa hema ule ulikuwa unajaa wingu. Hata kama kuna jua, wingu fulani lilikuwa linafunika mlangoni. Wanajua kwamba Mungu anataka kuongea. Na basi kila moja alipiga goti kutoka kwenye chumba chake, nyumba yake, kuelekea kwenye hema la imani, hema banda lile la ibada. Na hapo walikuwa wasikivu kwa kiongozi wao Musa. Basi msalaba ni ishara ya kuwa ndani ya hema ya Mungu, kufunikwa na neema ya Mungu, au kutokuwa na msalaba, kutokuwa katika hali ya kuutazama msalaba, ni kuwa nje ya hema la Mungu, ni kuwa nje ya neema ya Mungu. Kuwa ndani ya hema au ndani ya kambi au ndani ya ahadi ambazo Mungu ametukabidhi, ndiyo kuwa ndani ya kanisa. Kuwa nje ya hema, nje ya kambi, ni kupoteza thamani ya wana wa Mungu, ni kuwa mahali pa hatari, ni kutupwa pembezoni, ni kuwa mahali pa takataka, ni kuwa mahali pa fujo, ni kutengwa na neema ya Mungu, ni kuwa katika hali ya dhambi. Kwa hiyo tukiwa katika dhambi, tunakuwa tumetengwa na kile ambacho ni cha kwetu. Mungu ni sehemu yetu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wake yeye mwenyewe. Hivyo basi msalaba unaturudisha kutafakari nafasi yetu katika hema hili la Mungu. Wayahudi walikuwa wamezoea, ni utamaduni wao, Kuwasulubisha wahalifu msalabani. Lakini walikuwa hawasulubishi katikati ya nyumba zao au viwanjani mwao. Walikuwa wanawatoa nje ya mji, jalalani, tena bila nguo, ili kushusha kabisa hadhi ya utu, hadhi ya mwili wao. Miili hiyo iliyosulubiwa ilishushwa bila utaratibu na kuachwa ili iweze kuliwa na wanyama, iliwe na ndege. Ndiyo maana katika kifo cha Yesu, Yosefu wa Arimathaya akitambua hadhi ya mwili wa Yesu Kristo na kutostahili kwake kwa maovu aliyofanyiwa, alimuomba Pilato ruhusa ili auchukue mwili wa Yesu usiliwe na wanyama, usiliwe na ndege pale, usioze kwenye takataka. Naye Pilato akaamuru apewe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, tunaoungama na kuungana na Kristo, Kristo wa msalaba, msalaba mtakatifu, tunatakiwa kuwatambua pia na kuwasaidia waliopo nje ya kambi, nje ya hema, nje ya kanisa. Na ndiyo umisionari wetu, ndiyo Ukristo wetu. Tunaoungana na Kristo wa msalaba mtakatifu, tunatakiwa tuwe kama Yosefu wa Arimathaya ambaye anaomba mwili wa Yesu upewe heshima yake. Tunaoungama na kuungana na Kristo wa msalaba, tunatakiwa kupokea zawadi za Mama Kanisa, zawadi za Mungu kwa ibada na heshima kubwa. Tutakatifuze yaliyo ya Mungu. Sisi nasi katika udhaifu wetu tunatakiwa kuutazama msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatakiwa kuutazama msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa imani kubwa, matumaini makubwa na mapendo yanayowaka ndani mwetu, ili yeye mwenyewe atujalie ujasiri, atujalie vipaji vya kumshuhudia mahala popote pale tulipo. Na hivi tukitambua tunu hizo kubwa kwamba kila siku anatuamsha, anatufanya tupige hatua ya imani au ya kiroho na hata hatua za kimwili za mahusiano ya kijamii, kama zawadi kubwa kwetu sisi, zawadi ya Mungu Mwenyezi, ni kama kutukomboa, kutaka kutufikisha mahali salama. Tunaalikwa basi kuthamini sana nguvu ya ukombozi au msaada wa Kristo Yesu ambao ametuonyesha kwa njia ya pendo hilo kubwa lililodhihirika juu ya msalaba. Kwa njia ya msalaba tunajaliwa nguvu pia ya kushinda na kuvumilia misukosuko mbalimbali ya ulimwengu katika maisha yetu ya kila siku.